Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, wacha nikukumbushe mwaka 2012 Diamond Platnumz alifanya moja kati ya show kubwa sana ambayo aliipa jina la Diamond Forever. Ruge Mutahaba alihusika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kukamilisha ama kuhakikisha show ile inakamilika na inakwenda mambo yanakuwa fresh zaidi. Karibu sana kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzinasa hapa kila siku na kila wakati. Simple sana. Cha msingi wewe subscribe, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu hizi ama kuweza kufahamu hivi ambavyo vinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa siku za hivi karibuni zimetoka taarifa nyingi sana kuhusiana na Ruge Mutahaba ambaye anapatiwa matibabu nje ya nchi, na juzi kati ilikuja taarifa kuhusiana na namna ambavyo matibabu ambayo anapatiwa Ruge Mutahaba na pesa ambazo zimekuwa zikitumika kuweza kufanikisha ama kuweza kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida. Na juzi kati alikuwepo anazungumza ambaye ni mdogo wake na Ruge Mutahaba, akasema kwamba wanatumia gharama nyingi sana kwenye matibabu, na akaomba kwamba kwa yeyote ambaye anaweza ama ataguswa anaweza akachangia matibabu ya Ruge Mutahaba, na akataja namba ya simu ambayo ingetumika kuweza kufanikisha jambo hilo. Lakini pia mbali na hivyo, baadhi ya watu wengi sana tayari walianza kuonyesha moyo wa kuweza kujitolea ama kuweza kuungana kwa pamoja, na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam waliungana pia kwa pamoja na wakaweza kuchangishana ama wakaweza kutoleana pesa kidogo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanasogea na yanakuwa mazuri zaidi. Hivi vyote vimefanyika ndani ya muda kwa sasa toka ambako taarifa za kuugua kwa Ruge Mutahaba zilipoanza, na ilikuwa ni kipindi ambacho Fiesta ilikuwa imeanza, ndipo ambapo taarifa hizi za Ruge Mutahaba zilianza kutoka na kuhusiana na yeye kuuguzwa akapelekwa nje ya Bongo kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti na wamekuwa na maoni tofauti kwenye issue hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi, lakini wacha nikwambie, juzi kupitia Cloud 360, mmoja kati ya kina dada ambao waliwahi kuwepo kwenye mahusiano na Ruge Mutahaba, namzungumzia mwanadada Zamaradi, na pia ana watoto wawili na Ruge ambaye walizaa naye ama walipata watoto wawili na Ruge Mutahaba. Alikuwepo akihojiwa na alizungumza vitu vingi sana, na alipoulizwa kuhusiana na uhusiano wake kwa kipindi hiki alisema kwamba hana tatizo, na wakati Ruge alipokuwa akitibiwa hapa nchini Tanzania, hata watoto wake walikuwa mara nyingi wakishinda kule kwa ajili ya kuweza kumwangalia baba yao na vitu kama hivyo. Anawishi pia ama anatamani sana kumwona Ruge Mutahaba anarejea katika hali ya kawaida na maisha pia yaweze kuendelea. Sasa kitu kingine ambacho pia kinazungumzwa sana ni kuhusiana na baadhi ya watu ambao wana tofauti na kampuni hiyo ama wana tofauti na Ruge Mutahaba. Wanachotazamwa ni kwamba je, wataweka tofauti zao pembeni na maisha mengine yaweze kuendelea, alafu mahusiano yarudi katika kipindi hiki ama ni vipi? Mmojawapo ambaye anatajwa sana kuwa na uhusiano mbaya na kampuni hiyo ama na Ruge Mutahaba ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye amekuwa akitajwa sana ama anahusishwa sana kuwepo na tofauti kati ya yeye pamoja na Ruge Mutahaba. Watu wengi wanasubiria kuona kwamba ni kitu gani atakifanya ama atazungumza nini kwenye kipindi hiki ambacho kipo ama kwenye vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Maybe anaweza akafanya chochote ama chochote kinaweza kikatokea na tukamsikia Diamond Platnumz pengine ameweka tofauti zake na kampuni hii, na watu wengine pia ambao wana tatizo na kampuni hiyo ama na Ruge wakaweka tofauti zao pembeni, alafu wakaangalia issue ambayo ipo kwa sasa hivi. Na Ruge pia anatajwa mmoja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz pia kuweza kumove on ama kuweza kupiga hatua mpaka sasa hivi alipofikia. Kama unakumbuka mwaka 2012 nimekwambia Diamond aliandaa show ambayo nafikiri ilikuwa ni show ya kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz kufanya show Yenye kiingilio kikubwa kuliko kuwahi kufanya show yoyote kwenye maisha yake ya muziki, na ilikuwa ni show yake ya kwanza Diamond Forever ambayo ilifanyika mwaka 2012, na Ruge pia anatajwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliplay part kubwa sana kwenye Diamond Forever mpaka ikakamilika, na watu of course walienjoy ile show ambayo ilifanyika kipindi kile ama mwaka ule 2012. Ilikuwa show bab kubwa na ilikuwa ni moja kati ya show ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tunachosubiri ni hicho, ama kinachosubiriwa ni hicho, kuona kama Diamond Platnumz anaweza akaweka tofauti zake pembeni na akakumbuka hivi ama akayakumbuka mazuri ambayo walishawahi kufanya kwa pamoja, then maisha mengine yakaweza kuendelea. Tusubiri tuone. Sisi tutakupa update ya chochote ambacho kitatokea ama chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na issue hii hapa. Cha msingi wewe baki na sisi kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa zote na information zote kila siku na kila wakati. Heshima kwako wewe ambaye tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe na unaendelea kutufuatilia kila siku, na kuhakikishia kwamba na sisi tutaboresha na tutakusogezea taarifa hizi kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow na tumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi hata kondakta wa basi upati bila mchongo, halafu Mungu akupi kama hataki.